Aprili 7, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ambacho kina ufito mwekundu kibofya, utakomesha kwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na nipo na waandishi wa habari, na kama unavyojua kwamba miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametimiza miaka miwili tangu hawepo madarakani na mengi amefanya kwa ujumla wake, lakini leo tunataka tuzungumzie kwenye sekta ya kihabari zaidi, na ndio maana niko na waandishi wa habari. Wao watatuambia katika miaka miwili hii ya Samia Suluhu Hassan wao wanaizungumziaje kwa ujumla. Nipo na Mohamed hapa, lakini pia nipo na Teo, nipo na Israeli na mimi mwenyewe Dan Kaboma kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tunakwenda kulizungumzia hili kwa ujumla. Nikianza na Mohamed, unazungumziaje miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan kwenye utawala wake kwa ujumla?
Kwanza kwa majina anaitwa Mohamed Ulongo, ni mwandishi wa Mtanzania Digital. Ni mtu wa online na sana sana kazi zangu nafanya kupitia social network kwa maana kwamba ni YouTube pamoja na Instagram. Na katika miaka miwili ya Rais Samia, na binafsi ni miaka mizuri kulingana na kule tulipotoka. Miaka mizuri kwa maana kwamba kuna vingi ambavyo tuliviona vilikuwa havifanyiki katika miaka miwili, kwa sasa vinafanyika. Kwa binafsi ni vingi. Tumeona hata usajili, awali usajili ulikuwa ni mdogo, na tumeona juzi kati Waziri Nape, kwa upande online, Waziri Nape ametangaza online nyingi sana zimesajiliwa. Kwa maana yake wigo mwingi umeongezeka waandishi wa habari ambao wale walikuwa wanakaa mtaani hawana kazi, maana yake wanaingia mtaani kufanya kazi kwa kuweza kusajili online mpya. Kwa hiyo mimi nadhani ni fursa ambayo imepatikana, before haikuweza kupatikana. Angalau ni kwa uchache, kwa sasa naona imekuwa ni kubwa zaidi.
Okay. Teo, unazungumziaje miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan kwa ujumla wake?
Naweza nikasema kwa kiasi fulani ameweza kujitahidi kuiboresha hii sekta ambayo imekuwa na changamoto nyingi toka kuanza kwake kwa hapa nchini, lakini amejitahidi katika engo za kutoa uhuru kwa vyombo vya habari kuweza kuandika habari ambazo wanaona zinaweza zikaelimisha, zikakosoa na pia kuburudisha. Uhuru umekuwa ni mkubwa kwa sababu vyombo vya habari vimeepukana na ile hali ya kufungiwa fungiwa pindi ambapo wanatoa maudhui ambayo haipendezi serikali. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto kwenye uchumi wa hii tasnia. Bado waandishi wa habari wamekuwa hoi, hawana pesa, hawana kipato chochote. Bado wamekuwa ni sekta ambayo bado haijawa rasmi, haijapewa ile hadhi kama sekta nyingine. Kwa hiyo bado katika engo hiyo namuomba kama rais aweze kuiangalia iweze kuwa rasmi na iwe sekta ambayo inaweza iendane na ile hadhi ya kusema huu ni muhimili wa nne, isiwe katika maneno. Lakini katika sehemu hizo ambazo nimezitaja awali, big up.
Okay. Israel, unazungumziaje miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan kwenye utawala wake? Mengi amefanya kwa ujumla kwenye sekta tofauti tofauti, lakini leo tunazungumzia sekta yetu ya kihabari zaidi. Wewe unazungumziaje miaka miwili ya Samia?
Miaka miwili ya Rais Samia ni poa. Ni poa na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini mimi niseme tu kwamba kwa upande wa habari, ikiongozwa na Waziri Nape, waziri wetu wa habari, kazi inafanyika. Lakini kuna vitu ambavyo natakiwa kuangalia zaidi ni kwamba katika mswada wetu wa sheria, marekebisho sheria ya habari ambayo yamepelekwa bungeni, lakini kuna vitu ambavyo watavifuatilia zaidi, mwisho wa siku tukae sawa zaidi. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo waandishi wa habari kwa ujumla walikuwa zamani wanavifanya, lakini huenda pengine sheria ilikuwa inakataza zaidi, lakini sasa hivi mambo yamekuwa sawa. Kitu kingine ni kwamba uhuru wa vyombo vya habari sasa hivi nafikiri uko vizuri zaidi. Zamani ulikuwa ukiandika habari wewe mwenyewe unapata shida kidogo kwamba naandika ile taarifa mwisho wa siku, yani unapata shida kwamba nitaishi vipi, lakini sasa hivi mambo yako sawa. Lakini kikubwa zaidi ni kwa wanahabari wenyewe sasa, kwa sababu sheria iko sasa hivi naona mambo yako sawa zaidi kwa wanahabari wenyewe kuweza kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata sheria, yani kwa weledi. Sio kwamba unaenda kwenye tukio unafanya tukio mwisho wa siku linaharibu taswira ya kwamba sheria yetu sasa linaharibu, linaenda tofauti na maadili ya kazi yetu, inakuwa sio poa. Kwa upande wa watu wa online zaidi ni kwamba wahakikishe taarifa ambazo wanaziandika ziwe sahihi zaidi. Sio kwamba unaandika taarifa za kutunga, yani za kusemekana kwamba kuna taarifa 1 2 3 na mwisho wa siku tumpigie simu alikuwa hapatikani huyo mtu mhusika. Kwa hiyo vitu kama hivi. Asante sana.
Teo amezungumza hapa, nimemsikia amezungumza kwamba kwenye tasnia yetu hasa ya kihabari waandishi wa habari wengi wako hoi bin taabani, yani kama Hawana hadhi kutokana na kazi zao pia wanazozifanya. Mnadhani nini sasa kifanyike ili mradi sasa kutokana na kazi zetu tunazofanya, na tunafahamu kwamba sisi ndo yani kama dereva, sisi pia ni madereva katika nchi yetu kwa ujumla. Tunasababisha baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinavyoonekana. Mheshimiwa Rais anasikia, anaona, lakini wanaona kupitia sisi kutokana na kazi ambayo tunafanya. Lakini sisi ambao tunafanya kazi, hali zetu ni mbaya, na ina maana kwamba hatuna ile hadhi kutokana na kazi zetu ambazo tunafanya. Nini sasa kifanyike mnadhani ili mradi sasa tuendane na ile hadhi ya kazi zetu ambazo tunazifanya? Mohamed.
Na binafsi katika ushauri juu ya swala hilo, vipo vingi ambavyo unaweza ukachangia ili kuboresha maslahi ya mwandishi.
Na unadhani hii inatokana na nini labda pia?
Mara nyingi nadhani ni mazoea, ni mazoea. Kwa sababu sekta sio rasmi, basi kila mtu anakuwa na ile nia ya kusema kuwa sio rasmi, sio rasmi. Kwa hata ile uwajibikaji, heshima inapungua. It means hata ukienda sehemu ukisema mimi ni mtu fulani, mtu anakuwa na dharau. Kwa obvious hata vitu vyako vyote ambavyo unavyofanya utadharaulika. Angalau vinaenda. Kazi nyingi sana waandishi wanafanya zinaenda. Mambo mengi wanafanya waandishi yanaenda. Kuna vitu vingine vinavumbuliwa na waandishi, vinafanyiwa kazi na serikali, maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza serikali itie mkazo, waitambue kama Teo walivyosema. Waitambue, wakishaitambua na wananchi watoe thamani. Watoe thamani kwa wanahabari wote. Mwanahabari leo hii anaweza asijivunie kama mwandishi wa habari kwa sababu ya perception za watu katika jamii, wanamuona mtu fulani, yani ni watu wa kuungaunga, yani ndio wanaonekana watu wa kuungaunga, ni watu ambao hawajulikani standard ya mishahara labda by the way, wengine wanaweza kusema wanalipwa, wengine hawalipwi, yani ili mradi hivyo. Basi ifikie hatua serikali iseme sasa kuna mazingira haya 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 kwa waandishi wa habari. Jamii bwana, hawa ni waandishi wa habari, wanatakiwa waishi katika mazingira haya, tuwape thamani kwa sababu wao kuna vitu wanavyofanya sisi hatuwezi kuvifanya. Sisi tunaingia fronti, tunakutana na watu ambao wana mamlaka ya nchi, tunakutana na watu wamedhaminiwa, wamepewa dhamana na rais, tunazungumza nao, tunawauliza maswali ambayo hata sio katika kazi, ili mradi muda mwingine atoe chochote kitu cha kuweza kuwajulisha umma. Kwa beze naweza kusema kuwa thamani ya mwandishi wa habari inatakiwa ianzie kuanzia ngazi ya chini kabisa ya nchi. Kila mtu ajue mwandishi wa habari ni mtu muhimu katika nchi. Hilo yote, changamoto yote ambayo tunakutana nayo itaenda kuisha, ikiwemo maslahi, maanake watu watakuja watawekeza katika vyombo vya habari. Lakini sasa hivi mtu vyombo vichache ambavyo vinapata uwekezaji kuhusu masuala labda matangazo na vitu vingine, mtu mwingine anaona hii kazi yake bora aende katika sehemu nyingine atafanya uwekezaji wengine, lakini asiwezi kuendekeza katika media, anaona kama hazilipi. Na wewe unaona kuna baadhi ya magazeti, kuna baadhi ya taasisi nyingine labda zimefungwa kwa sababu uendeshaji na vitu kama hivyo, hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo by the way, ninachotaka kusema kwa serikali inatakiwa iingilie kati, iendelee kuingilia kati, imeingilia kati, iendelee kuingilia kati, ifanye kila hali, kila hatua kuhakikisha kuwa haya mambo yanapunguzwa au kuondoshwa kabisa, ili kuweza kusimamia maslahi ya mwandishi katika nchi hii.
Teo, unazungumzaje? Umelizungumza wewe hili. Unadhani nini kifanyike kuhakikisha sasa na sisi tunakuwa kwenye ile hadhi, at least leo ukitokea Teo sehemu mtu anajua mwandishi wa habari yule amefanya hiki, amefanya hiki, unaona. Lakini leo tumekuwa na hali mbaya. Unadhani nini kifanyike Teo?
Cha kufanyika, kitu ambacho naona kifanyike na kitakuwa ni msaada sana kwenye hii tasnia. Kwanza serikali kama alivyosema Olongo itambue hii tasnia iwe professional. Yani siwe mtu yoyote anaweza kaingia kwenye hii tasnia, ili kuepuka wale watu ambao wanaweza kuchukuliwa cheap. Kama mtu atakuwa ni professional, ataweza kujua maslahi yake ni yapi, anaweza kupanga, kubageni, kuchukua mkataba na kuingia katika ajira, lakini sio kuvutana tu basi wewe chukua mic, wewe chukua logo, ingia mtaani, leta story hivyo. Lakini kama serikali itaitambua hii sekta ikawa rasmi, kwa maana kila mtu ambaye anakuwa katika media anakuwa ni professional, itaweza kuinua uchumi wa mwanahabari. Lakini pia serikali iweze kutoa labda ruzuku, zile ruzuku za Yani zile pesa ambazo wanaona sekta ya habari imeweza kuiingizia serikali kama faida, kama ni mapato, kodi zile ambazo wanalipa zile ile sijui ni kama magawio, zile sign, zile fee zile ambazo wanalipa kwa mwaka ziweze kurudi tena kwenye hizi media ili kuweza kusupport ule uchumi wa media. Lakini pia waangalie mtu ambaye anaanzisha hizi media haajiri watu kutokana na uwezo ambao anaweza kuwalipa, lakini sio anaajiri kila mtu alafu baadaye anawachia, ni kama kuku wa kienyeji, kila mtu anaenda kujitafutia, kila mtu anaenda kujitafutia. Lakini wakiajiri watu ambao wana uwezo wa kuwalipa, wanaweza hata kama alipwi kiasi kile ambacho kinakuwa kinakizi, lakini mwisho wa siku atainuka kidogo kidogo, na mwisho wa siku kila mtu ataweza kuweza kunufaika na hii tasnia. Cha msingi tuweze kuangalia pia wengine wamejifunza kupitia wengine, wameweza kufanikiwa vipi kwenye hii tasnia, na sisi tuweze kuenda na tuweze kuimprove kutokana na wenzetu wanafanya nini. Sio kama sisi tuko peke yetu, lakini kuna wengine labda wana changamoto hizi, tujue wenyewe waliweza kuzikabili vipi na wakaweza kuinua hii tasnia.
Israeli, wewe unazungumzaje? Tumalizie kutokea kwako. Una shauri nini sasa kutokana na hili?
Hili kwa maana kwamba hali tabani zohali.
Hali imekuwa hali binti Abani, hali imekuwa mbaya.
Swali. Kikubwa kwanza niseme kwamba kuna kamati iliundwa na waziri wa habari Nape ya kufuatilia uchumi kwenye media zetu. Nafikiri waliunda ni wakaona ndani kuna shida, na maana yake ni kwamba hali sio nzuri sana. Lakini waandishi tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira ambayo kazi ya uandishi ni ngumu lakini nzuri sana. Na ugumu na uzuri wake tafsiri yake kwamba tunafanya kazi ya uzalendo sana. Na ukiangalia kwenye kazi ya uzalendo maana yake ushangaa usiku napigiwa simu, nyumba inaungua moto, natakiwa ukimbie kwenda kwenye tukio na nini na nini. Lakini mwisho wa siku angalia kazi ambayo tunafanya ni ngumu sana, sio? Lakini serikali moja kwa moja inabidi tuangalie kwamba hawa watu wanafanya kazi katika mazingira magumu, lazima wahakikishe kwamba tunawezeshwa katika mishahara inakuwa mizuri, katika mikataba pia. Lakini kuna changamoto pia ambayo ipo sasa hivi kwamba watu wanaajiri kulingana na kipaji cha mtu, sio? Umeona changamoto kwamba ukiangalia sasa hivi kuna watu wengine wako kwenye media wameajiriwa kulingana na labda mtu anajua kutangaza na nini na nini, lakini sio? Lakini hayupo katika maadili ya uandishi, hajasoma kazi ya uandishi wa habari. Lakini kinachotakiwa ni kwamba serikali lazima ihakikishe kwamba hawa watu ambao wanaingia kwenye tasnia lazima wao wamesoma zaidi. Kingine ni kwamba katika kazi zetu ambazo tunazifanya zaidi, ili hali iwe nzuri zaidi, iendelee kuwa nzuri zaidi, serikali ihakikishe kwamba kila Mtanzania, kila mwandishi wa habari ahakikishe kwamba anafanya kazi kama inavyotakiwa, kwa maana kwamba kama unataka udai uhuru wako au udai uchumi wako uzuri, lazima hakikishe kwamba wewe mwandishi umeajiriwa na taasisi fulani au na kampuni fulani au na media fulani. Je, unafanya kazi inavyotakiwa? Unaweza kudai kwamba mshahara mdogo, lakini kumbe ufanye kazi vizuri. Issue ni kwamba tufanye kazi inavyotakiwa, ufanye kazi mpaka bosi ajue kabisa mshahara huko ile unayompa inakuwa vizuri zaidi. Sio kwamba tunafanya kazi kwa shida shida, au sio? Inakuwa sio nzuri sana.
Mimi ni kushukuru sana. Nilikuwa na Mohamed, nilikuwa na Israeli, nilikuwa na Teo pia. Tusogee karibu. Of course tulikuwa tunazungumza kuhusiana na miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan kwenye utawala wake, lakini pia tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na upande wa sekta yetu ya habari kwa ujumla wake. Na umesikia maoni ya watu wengi ambao walikuwepo hapa, kila mtu ametoa maoni yake na naamini anatosha pia, hata kama mimi sijatoa, lakini haya ambayo yamesikika kutoka kwa wenzangu ni yale yale ambayo hata mimi ningekuwa nayo kwenye moyo wangu, kwa sababu wote tunataka sekta yetu ithaminiwe, lakini pia at least tuwe na hadhi na sisi kutokana na kazi ambayo tunaifanya. Kazi ni kubwa ambazo tunazifanya kwa ujumla, na hakuna mtu ambaye afahamu. Kwa hiyo tuwashukuru pia sana kwa kuwa pamoja na sisi, ambao wewe ambao ulikuwa unatutizama. Mimi naitwa Dani Kaboma, alikuwa Mohamed, alikuwa Teo, lakini alikuwa na Israel. By the way tuko na Abubakar Mkoba nyuma ya kamera, yeye ndo ambaye amesababisha tuweze pia kuonekana hapa. Ni mwandishi wa habari pia na yeye, na haya ambayo tumeyazungumza hapa tumemwakilisha pia naye. Kwa hiyo tunakushukuru pia sana.